Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kama unaandika kichwa cha ujumbe au kichwa cha somo kinasema kutambua neema ya Mungu ya maongezeko. Kutambua neema ya Mungu ya maongezeko, recognizing God's grace of increase. Kutambua neema ya Mungu ya maongezeko. Nilisema Jumapili iliyopita ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa kutambua neema ya Mungu ya maongezeko. Tunafanya ibada hizi za mavuno, lengo ikiwa ni kutambua yale ambayo Bwana ameyaongeza katikati ya maisha yetu, yale ambayo Bwana ametupa. Si kwamba sisi we are better than others, sio kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Hapana, ni neema ya Mungu ya maongezeko. Tumesikia shuhuda katika ibada ya kwanza, ibada ya pili, juu ya yale ambayo Bwana ameweza kuyafanya. Si kwa sababu we are too smart, si kwa sababu sisi tuko vizuri sana kichwani. Ni neema ya Mungu ya maongezeko. Sasa tunakuja pamoja ili tutambue ya kwamba Mungu ndiye ambaye ametupa hiyo neema ya maongezeko. Na kutambua neema ya Mungu ni muhimu sana katikati ya maisha yetu. Kuna watu kadha wa kadha ambao wameshindwa kabisa kuitambua neema ya Mungu katika maisha yao. Lakini wakati wowote unapoitambua neema ya Mungu, unavuta miujiza katika maisha yako. Unavuta neema ya Mungu ya maongezeko kufanya kazi katika maisha yako. Na ni muhimu sana kama mtu wa Mungu kufika mahali kuelewa ya kwamba ni neema tu ya Mungu ndio inayotuwezesha. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema, I am what I am by the grace of God. Niko hivi nilivyo ni kwa neema ya Bwana, kwa sababu neema ya Bwana ndio inayowezesha watu kuwa tofauti na wengine. Sasa ni nini maana ya neema? Nifafanue kwa haraka haraka kabla sijaingia kwenye vipengele. Nitasema kwa haraka haraka kwa sababu najua muda wetu umekwenda sana. Neema ni uwezesho wa Roho Mtakatifu kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Tunapoita neema, tunaita swala zima la uwezesho, an empowerment of the Holy Spirit to do the unusual, kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Wakati unapofika mahali ya kwamba unapata ule uwezesho, yani nguvu zako na uwezo wako na ufahamu wako umeishia mahali, sasa unapata uwezesho wa kiungu ambao unakuwezesha wewe kwenda beyond, kwenda zaidi ya hilo. Nimewasikia wapendwa hapo wanashuhudia, wanasema tunamshukuru Mungu, nimepata ajira, sio niliyoisomea. Hata wa ibada ya asubuhi nao wanasema sio niliyoisomea, lakini nafanya. Anafanyeje mtu kwa kazi asiyoisomea? Ni neema, grace. Neema inamwezesha kufanya mambo yasiyo ya kawaida, na performance ambayo watu wanaitaka kwenye kampuni, kwenye kazi inatokea. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Kwa hiyo neema ni hali ya uwezesho wa Roho Mtakatifu katika kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Lakini neema pia tunasemaje? Neema ni kitu ambacho kinakuwezesha kufanikiwa hata wakati uwezo wako hauruhusu. Uwezo wako hauruhusu, lakini unafanikiwa. Uwezo wako ni mdogo, lakini unafanikiwa. Uwezo wako wa kifedha, uwezo wako wa kiuchumi, uwezo wako wa kuwaza, uwezo wako wa kiufahamu, uwezo wako wa kitaaluma ni mdogo, lakini unafanikiwa. Hiyo inaitwa neema. Na ndio maana sasa ni lazima tufike mahali tutambue ya kwamba chochote tulicho nacho na vile tulivyo ni neema. Haichagui mwenye sifa, lakini waliochaguliwa inawafanya wawe na sifa. Neema ya Mungu haichagui mwenye sifa, maana kuna watu wanazo sifa. Unapoenda kuomba ajira mahali, ni lazima uwe na sifa, na sifa zile ndio ambazo zinakufanya upate ajira husika. Na ndio maana wanapotangaza nafasi za kazi, Lazima waorodheshe na sifa. Tunataka mtu mwenye digrii 2, tunataka mtu mwenye uzoefu, tunataka mtu mwenye hili. Ni watu wenye sifa. Sasa neema ya Mungu tunapoizungumza haiendi kwa watu wenye sifa, lakini inaenda kwa watu waliochaguliwa, alafu yenyewe ndio inawapa sifa. Na ndio kitu ambacho tunakiona ambacho kimetokea katikati ya wapendwa wengi walikuwa wanatoa shuhuda ya kwamba neema ya Bwana imewaqualify, imewainua, imewapa sifa, kwa sababu kwanza Mungu aliwachagua na alipowachagua amewapa sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama uko na unasikia sauti yangu, ulikuja kwenye ibada asubuhi ya leo, unajiona hauna sifa yoyote, alimradi ni mchaguliwa na Bwana, neema ya Mungu itakufikia mahali popote ulipo. Neema ya Mungu itafanya makubwa katikati ya maisha yako. Sifa ambazo hauna, neema itakupa sifa hizo. Tunaiona neema katika maisha ya Yusufu ambaye alikuwa utumwani, yuko mahali ambapo walifikiri wamemtupa, walifikiri ndio anaishia, lakini neema ilipokuja akawa ni wa pili kutoka kwa Farao. Tunamwona Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, aliyekuwa mchunga mifugo, ananuka mavi ya ng'ombe, lakini neema ya Mungu ikamfanya kuwa mfalme. Nasema ya kwamba alimradi umechaguliwa, neema ya Bwana ikufuate mahali popote ulipo. Unaweza kutokea kwenye familia duni, unaweza kutokea kwenye maisha yaliyo na historia mbaya, hilo sio tatizo, alimradi neema ya Bwana ipo. Naona ukiinuliwa katika jina la Yesu. Naona Bwana akupeleka viwango vingine katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inatusaidia katika mambo yafuatayo. Nayataja kwa haraka haraka. Kiukweli sihubiri, nataka tu niyataje kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, neema ya Mungu inatufanya tuweze kufanya vitu kwa ufanisi. Neema ya Mungu inatufanya tufanye vitu kwa ufanisi, iwe ni kazi, iwe ni masomo. Nilikuwa nafurahishwa na ushuhuda wa kijana wangu hapa, anasema tangu nilipojiconnect kumtumikia Mungu nikakuta ufahamu wangu unaanza kuongezeka, nikakuta naanza kufaulu mtihani. Kwa nini? Kwa sababu every time neema ya Mungu inapokuja ufanisi unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wakopo ibada ya asubuhi, kuna mpendwa mmoja alikuwa na sapu, lakini baada ya muda ile sapu ikabadilika ikawa C. Hajarudia mtihani, lakini C imetokea. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu yenyewe inasababisha ufanisi. Kunakuwa na performance and effectiveness, kunakuwa na namna ambavyo mtu anaweza katenda zaidi ya kawaida. Ndio neema tunayoiona ilikuwa kwa Paulo. Paulo alitembea akahubiri kila maeneo, akazunguka katika maeneo mbalimbali, na walipokuwa wanamwambia Paulo, inakuwaje wewe umefanya mambo haya yote? Anasema, ndugu zangu nisikilizeni, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Naomba tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Tutarudi tena hapo kwenye maandiko yetu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naomba tusome maandiko yetu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Tunamuona Paulo anazungumza maneno ya ajabu sana hapa. 1 Corinthians 15 verse 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Neema inamfanya awe mfanisi, inamfanya afanye mambo vizuri zaidi. Na ndio maana Paulo anazungumza, anasema nalifanya kazi kupita wao, na ile neema haikuwa bure. Anasema hivi nilivyo ni kwa neema ya Bwana. Unafanya biashara, unafanya kazi, unasoma, unapata performance, hivyo ulivyo ni neema ya Bwana ndio iliyokupa huo ufanisi. Umejenga nyumba, umenunua gari, umepata ajira, umefanya chochote. Wako wengi kama wewe walio na maisha kama ya kwako, hawana hivyo ulivyo navyo. Wala hutaki ufike mahali ukaanza kujivuna, wala hutaki ufike mahali ukajiona uko smart kichwani, wala hutaki ufike mahali ukajiona wewe ni bora. Nataka nikwambie, uko hivyo ulivyo ni kwa neema ya Bwana. Na ndio maana ni lazima uitambue. Ukishindwa kuitambua neema ya Mungu, unafunga milango ya maongezeko. Lakini RICC RICC, na kuambia leo Bwana atupe neema ya kuitambua neema yake katikati ya maisha yetu, katikati ya kila tunachokifanya. Umejenga nyumba nzuri, it is by the grace of God. Unaendesha gari lako zuri, ni kwa neema ya Bwana. Unayo ndoa nzuri, ni kwa neema ya Bwana. Unayo biashara nzuri, ni kwa neema ya Bwana. Hata uhai ulionao ni kwa neema ya Bwana. Paulo anasema hivi nilivyo ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, hivyo ulivyo leo ni kwa neema ya Bwana. Inawezekana kweli vyuma vimekaza kama ambavyo Watanzania wengine wanasema. Inawezekana mambo hayajakaa sawa sawa, lakini kumbuka ni Watanzania wangapi hawako duniani leo, wamekufa, wako ardhini. Wewe unapumua, una uhai wa kutosha. It is by the grace, ni kwa neema ya Bwana. Na ndio maana Paulo anasema hivi nilivyo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Nataka nikuambie mwana RICC, chochote ulichokipata katika msimu wa mavuno uliopita ni kwa neema ya Bwana. Umenunua kiwanja, umejenga nyumba, unaishi kwenye nyumba yako, ni kwa neema ya Bwana. Una afya njema, ni kwa neema ya Bwana. Ni hauko hivyo ulivyo kwa sababu Mungu ameiachia neema katika maisha yako. Naomba tusome andiko letu la msingi sasa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11 mpaka wa 18. Anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi na kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Ule mstari wa 18 ni wa muhimu sana. Anasema utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Lakini unapoenda kwenye tafsiri ya asili ya ile andiko, anasema utamkumbuka Mungu wako akupae neema ya kupata utajiri. Hilo neno nguvu limetumika kwa maana ya vocabulary, ya maana ya lugha ya asili, ikiwa inamaanisha neema, nguvu kwa maana ya neema ya kupata utajiri. Anachofanya hapa mwandishi wa kitabu hiki anaturudisha kwenye kutambua neema. Anasema utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri, akupae neema ya kupata ulio nayo. Nataka nikwambie, umejenga nyumba nzuri sawa, unaendesha gari nzuri sawa, umevaa vizuri sawa, maisha yako yanaenda vizuri sawa, lakini Bwana anakuagiza usije ukamsahau. Lazima umkumbuke, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa nguvu ya kupata hivyo ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la pili, neema hii inatusaidia kupenya katika mambo magumu na kuona uwezekano. Tunahitaji neema ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu neema inatusaidia kupenya katika magumu. Katikati ya maisha yetu kuna mambo kadha wa kadha magumu tunayapitia. Unapoiangalia maandiko haya ambayo tumeyasoma ya Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 15 mpaka wa 16, angalia mtumishi wa Mungu Musa anajaribu kuwakumbusha wana wa Israeli, anawaambia aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka wa moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekupitisha jangwani, aliyekulisha jangwani, kwa maana Unapokuwa umeikumbatia neema, unaishi na neema ya Mungu, ile neema itakupitisha kupita hata katika mambo magumu, mambo ambayo huna majibu na mambo ambayo unaona kabisa hapa ndio mwisho wangu. Ile neema inakusogeza, inakupeleka mbele. Na mimi nataka nikwambie Bwana RICC ya kwamba neema ya Bwana itakusaidia hata kama unapita kwenye mambo magumu ambayo hata mimi mchungaji wako hujaniambia, hata washirika wenzako hujawaambia, hata mtu yeyote hujamwambia. Nataka nikwambie neema ya Bwana itakuruhusu upite kwenye hiyo jambo na utatoka kuvuka upande wa pili, maana ndani ya ugumu kuna uwezekano wa Mungu kukutokea, ndani ya yasiyowezekana kuna uwezekano wa Mungu kuyafanya yawezekane. Na mimi nataka nikwambie, tunapotoka msimu wa kwanza wa mavuno na kuingia msimu wa pili wa mavuno, yale ambayo hatukuyapata katika msimu uliopita, mwaka huu tutakwenda kuvuna tena, tutavuna tena, tutavuna tena, tutavuna tena katika jina la Yesu. Mungu anasema ya kwamba hawa watu wakapita katika jangwa lisilokaliwa na watu, hawakuwa na maji, akatoa maji. Kulikuwa na nyoka, kulikuwa na nge, kulikuwa na mambo mabaya, kulikuwa na mambo ya kukatisha tamaa, kama ambavyo katikati yetu kuna watu wanapita katika mambo magumu, lakini nasema neema ya Mungu haitatuacha tupite katika mambo magumu sana. Neema ya Bwana tutavuka nayo, itatupitisha kwenye ugumu na tutaelekea kwenye yanayowezekana. Nami nimekuja kumsema Mungu anayewezekana. Nataka nikwambie, alimradi neema ya Bwana ipo, hakuna lisilowezekana. Kila jambo ambalo tunapitia uko mlango Jehova anautoa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu itakuwezesha kupita katika magumu. Neema ya Mungu italeta uwezekano katika magumu. Sijajua kuna mambo gani yamekuwa magumu katikati ya maisha yako, hata ukijiuliza hivi Mungu upo au haupo. Nataka leo nikutolee wasiwasi ya kwamba kama uko na swali hilo, mimi mchungaji wako nasema Mungu yupo na hajawahi muaibisha mtu, na tunaitarajia neema yake itakutoa hapo ulipo na kukuvusha upande wa pili katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu ambalo neema ifanya, neema ya Mungu inatusaidia sisi kuzalisha. It gives us the power to increase. Productive. Inatufanya tuwe productive, inatufanya tuzalishe. Mahali popote tutakapokuwa sisi tunazalisha, inatuwezesha kuzalisha. Biblia inasema wakati Farao anataka kuwaua watoto wa Kiebrania, hasa wale wanaume, wanawake wa Kiebrania walipokuwa wanashika mimba, alafu wako katika hatua za mwisho za kuzaa, Farao alitrain wamama wa Kiebrania, wamama wa Kimisri ya kwamba kila Mwebrania atakapokuwa anataka kuzaa, uweni mtoto anapozaliwa. Biblia inasema kwamba wakati wanajiandaa kwa ajili ya kuua wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wote wa Kiebrania wa watoto, wale wanawake wa Kiebrania wakati wale wanajiandaa kuwaua, walikuwa wanakuta tayari wamekwisha kujifungua, wamekwisha kuzaa. Kwa nini? Grace, neema. Wamekwisha kuzaa. Kwa hiyo wanajiandaa kuua, wanakuta wameshazaa, hawawezi kuua tena, maana mtoto amelia na amekumbatiwa na mama yake. Nasema kila maono yaliyo ndani ya moyo wako lazima uzae kwa neema ya Bwana iliyoko juu yako. Lazima uzae hiyo biashara, lazima uzae hayo mambo makubwa, lazima uzae hayo mambo makubwa katika jina la Yesu. Kila ndoto za maisha ambazo Bwana ameweka moyoni mwako, tunasema kwa neema ya Bwana lazima hizo ndoto zitimie, kwa sababu tunamwabudu Mungu mwenye nguvu, na leo tumekuja tuitambue neema yake. Nasema iwe ni kiwanja, pata kiwanja chako; iwe ni nyumba, pata nyumba yako; iwe ni mwenzi wa maisha, pata mwenzi wako; iwe ni kazi, pata kazi yako; iwe ni biashara, pata biashara yako. Chochote ambacho umemlilia Bwana, na itangaza neema ya kuzalisha. Hebu nenda kazae, nenda kazae, nenda kaongezeke, be productive, nenda kawe na matunda. Haleluya. Kijana alikuwa anashuhudia hapa, amepewa kazi ya kusimamia duka na duka lilikuwa na mablanketi 80, yamebaki 13. Hiyo tunaita production, ni uzazi unatokea. Ukipewa kusimamia shughuli ya mtu haitakufa, ndio kwanza iongezeke, tunaita grace. Biblia inasema kwamba Yusufu aliposimama katika nyumba ya Potifa, kila alichokuwa nacho Potifa kiliongezeka. Hiyo inaitwa grace. Nasema hiyo neema Mstari wa 14 katika maandiko haya tuliyosoma katika Kumbukumbu la Torati 12 anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe ya kondoo yatakapokuwa yameongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Anazungumza kuongezeka, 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 kuongezeka. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba Mungu wetu anataka tuongezeke. Anatupa neema ya kuongezeka. Naomba chochote ambacho umekuwa ukimlilia Bwana na kumgoja kwacho, yawezekana msimu wa mavuno uliopita haujakiona kinatokea. Nasema katika msimu mpya Mungu akuingize katika maongezeko. Kila ulichokitaka Bwana akakuongezee katika jina la Yesu. Maana moja ya lengo ya ibada za mavuno ni kutabiria wakati ujao. Nasimama kama nabii wa Bwana ya kwamba lolote lililoshindikana katika msimu uliopita, Bwana akupatie msimu mpya. Bwana akutendee mema katika msimu mpya wa mavuno, na wewe uje na neno la ushuhuda katika madhabahu hii ya kwamba Mungu